If you live in Nairobi, you've seen a high rise in street photographers. There's a camera almost in every corner in town. How did Nairobi become saturated with photographers? Ukiona industry ina grow quick, chances are there is high demand for the product, which means there is money there. A lot of people have been requesting this video. I was told to look for Lawrence and George, who are the best photographers in town, allegedly. I came to see for myself. Photographers ni wengi in town, so you can imagine how hard it was to trust them. But through my connection and networking, nilimanage kuwapata. Na luckily enough, wana work in the same area. Today I'm here to get answers for all your questions as I experience this hustle. My goal is after watching this video, you'll have a different perspective when you see street photographers.
Habari zenyu? Picha, mnakaa poa? Sasa picha, saseni mnakaa poa? Picha, si mnipromote leo?
Kuna mwingine nimechase ameniambia yeye hapigangi biashara na wanawake.
Kutoka hapa labda saa 7 usiku.
Alafu kesho mnaingia
Ama tulale hata patao.
Tuseme kwa msee mwenye anakuja tu ndiye ameingia street leo. Ni nini anahitaji generally ndio aingie kwa hii job?
Confidence tu. Client my boys, ya kwanza tutaangalia kiatu, unaona kama huyu. Hizo viatu hizo tunaziita kwanza. Kamera zimepotea hapa by the way. Kuna boy fulani tulishikanga tukaua. Umsi hata kama ameniambia hapana, bora amemake communication. Lakini sasa kuna ule mwingine unamuongelesha na kwanza in addition ni morio mwenzako, mwanaume mwenzako, unaweza dhani ananyesha. Unamuongelesha msi anakaa bubu. Mimi mbebanga ndogo by the way.
Nilipatana na Lawrence kwanza. Before we started the hustle, I decided nikuwe the first client of the day. My smile is ready, the camera is ready, direction on point, kazi ilianza. I realized watu hawajali na wanaingia kwa shot yetu. I know this is a public spot, but anyway.
Mi ni photographer na do any kind of events pia, but for photography only.
Ningekuwa napita hapa, ni nini ningefanya nisimamishe?
Maybe outfit, pia eye contact pia ina matter.
Kuna watu wenye unaona hivi unajua sio kusimamisha, hivi ni kusimamisha.
Okay, na depend pia juu. Kuna venye mtu anaweza kuja angalia eye contact pia, mtu akiwa kwa umbali anaonanga this thing. Ukishamuonea mbali, uone amestay on this thing sana, unaona enyewe mtu anahitaji picha, so you have to approach him or her.
So umekuwa hapa kwa for how long?
Seme 1 year and some months juu.
So far ikoje?
So far siwezi sema iko mbaya.
Usually huwa unaanza saa ngapi?
From 11 to 12 hapo hivyo. Time sina bookings niko hapa, but on Tuesdays ni my off day.
Mko na license ama?
Tulikuwa permitted by the Sakaja, so tuhitaji license yoyote.
Utanipea techniques za kutafuta clients, ndio?
Haina shida.
Niwaangalie, niwapee eye contact, nga nga, mtu akiniangalia kuje picha.
For example, si wote hapa ni magrafa, venye unafaa kuwork. Ukiona this one ameapproach, unafaa like at least unampea hiyo chance. Ufai like kwenda mkiwa wote wawili. Ukiona kona client ama maybe mmeona client the same, so yeye akimuapproach wa kwanza unampea tu hiyo space.
Unampea space ya na mnachaguaje spot? Kuna vile leo uko hapa, kesho unaweza kuwa place ingine.
Azizi, niko tu hapa throughout.
Kila area imemakiwa na different photographers.
Kama sasa hapa tuko majina hata inajulikana, tuko hapa by the city council.
Oh, kuna mahali mna register or something ama?
Kuna majina tunapeananga, lazima upeane majina in case of anything bad ikihappen hapa.
Okay, so hapa mko kaa wangapi hivi?
Tuko wengi sana.
Mko wengi? Mtu new akiingia kwa game aseme nataka kuja kuwa join hapa, ni criteria gani mnatumia kumjoinisha?
Okay, for now hapo ni ngumu juu already tushakuwa wengi.
So lazima atafute spot ingine.
Ni lazima.
Mbona mlichagua hii spot?
Cause ndio ilikuwa available plus iko at least open plus unaona kuna flow ya watu.
Kuna spot ile yenye kila photographer anakuanga ile yenye anajua hapa ningekuwa.
Okay, hapa kuna flow at least. Unajua ina haja uende place ina flow. Hatuna chase mtu mmoja mmoja. Heri uchase watu 10 wakatae alafu mmoja akubali.
Na una handling aje rejection? Juu sometimes naona tu kama mimi yake ama victim. Saa zingine ndapita tu.
Ah, unajipea tu courage. Si unahitaji do, unajipea tu courage.
Kwa hivyo hii kazi lazima kuwe na roho fulani ya kuelewa personality ya watu.
Lazima pia. Hufai kutusi mtu.
Hufai by the way.
Juu anytime unaweza kuwa kama umetusi mtu mbaya ukuwe soda.
Yeah. So inataka mtu ako na patience, understanding, unaona. Ukilengwa, unalengeka, akipita kesho na approach hivyo hivyo, si ndio?
Akikubali ni sawa, akikataa Unakubali tu kuna mwenye anakaa next.
Na mwenye come next.
Juu mmoja akikataa hapa, si kuna mwenye amemfuata nyuma.
So kwa siku hivi unaweza pata umepiga watu wangapi picha?
Kina depend na siku. Unaona kama leo weather venye iko. So it's very rare upate watu wamekaa kushoot tao juu ya weather, wanaogopa mvua.
Siku gani ndio umepiga wase wengi picha mpaka ukashtuka mwenyewe?
Labda useme hizo time za Christmas, kuanzia November hapo sasa. Juu kila mtu ako on a holiday. Kuanzia November watu wengi wanakuanga on a holiday, so but challenges ziko, challenges ni mingi.
Challenges ziko.
Time kuna goons hiyo masaa maybe ya maandamano or time kuna tuseme tu hizo matimes tu za magoons ama any time kuna goons tao. Hiyo pekee ndo nahofianga tu. But the other days hizo zingine ni vitu za kawaida, tuseme maybe mapolisi wamekaa wakasema leo hatufai kushoot and all that, yeah.
Na niko curious kujua ulijipataje hapa kwa street. Ulisomea ama ni interest tu ama ulianza tu exactly immediately hapa kwa streets ama ulikuwa ushaanzaga kitambo alafu ndo ukajoin streets?
Hai ni interest tu. Okay, nilianzanga na boy fulani anaitwa Kenny Photography. Alikuwa my photographer actually. Alikuwa anafanya kazi safi, ikafika mahali nikaona pia mimi nafaa kuwa photographer. Actually nilikuwa natumianga kamera yake. That's how nikajua mambo ya photography, nikajua how to shoot and all that.
Ukaamwaje streets instead of studio?
Studio for now nayo itakuwa ngumu cause unaona mimi ni kwanza naanza. Unaweza invest kwa studio upate like una hadi connection, una hadi clients and all that. Okay, I'm not planning mambo ya studio unless sasa nikuwe already nishajitengenezea brand.
Naona wase wengi sahii wako kwa streets wanafanya photography. Question is kuna msee ana supply equipment ama?
Tumejaa cause unajua pia sisi ni mavijana, si watu wadogo, tunatafutanga tu place tutapata do.
Yeah.
So watu wengi wamekuja wakarealize wenyewe hapa hatulipi license and all that na tunapata do. Mavijana tu wanajituma tu. Okay, some wana hire juu unaweza pata kuna grafa hapa kuna machine kama tatu. Some wananunua, yeah.
I decided to talk to George to get a different perspective.
But anyway, hiyo ni according to me.
Jojo, umeniambia kitu interesting sana. Kabla uambie kwanza kitu umeniambia. Umekuwa hapa for how long?
For 2 years. Ni interest tu. Mi niliona tu ai kuka huko maisaidi na hapa hivi mamori wangu amejaa hapa, mbona nisikuje?
Oh, so ni kitu ume learn through wewe ka Jojo, wewe una sporting aje client?
Through mamorio wangu. Client my boys, kwanza tutaangalia kiatu, unaona kama huyu. Hizo viatu hizo tunaziita kwanza. Client gala tutaangalia nywele, alafu na maybe kitu amevaa chini. Si viatu specifically, but maybe toe just skirt, shati nini hatumind.
Inawe.
Aketu presentable, gala aketu presentable.
So tuseme kwa maboy sasa. Ukiangalia tu kiatu, huku juu haijalishi vile yako.
Huko jo ijalishi. Unajua boy kitu ngumu kwa boy na kuanga ni kiatu. Na ukiona boy amevaa kiatu kaa ile ama ile, unajua tu amefika bei.
Na sasa unajuaje mse ako interested kwa photo ama huyo hayuko ama wewe tu ni wewe kummake ako interested?
Okay, as in like kuna wale wenye lazima wewe uta make, na sasa kuna wale wenye lazima yani utaangalia tu venye wanakuja. Unaona kama huyu huwezi muapproach. Anakaa ni kama amekasirika. Unaangalia mood ya msee, facial expression.
Angalia pia. Kwa hivyo tutembeange tukismile, tunakaa approachable.
Ukitembea ukismile, graphers wengi watakuapproach.
Ni counter gani interesting umepata hapa kwa streets?
Ni client moja mwenye nilikuwa na chesa alikuwa kilema na aliniachia dhao tatu. Wasi walikuwa wamemuignore mimi, mimi nilikuwa tu nimekaa pale tu nimekaa hata ndo nimeingia job. Mimi nikasema acha tu nimchase. Kapiga picha za dhao tatu hapo hivyo, 30 photos na akachukua zote.
So juu picha moja ni soya.
Kuna wengine hata tumeshaileta na jua hapa hivi. Mimi nilimuuliza tu polite, bro, kapicha hivi, unajua ama odi hawa? Okay, mimi pia nakuanga odi but niliacha, unaona? So like yeye akaanza kuleta zogo. So yeye kuleta zogo, mimi nikajaribu kuacha aende, yeye akanifuata, ikabidi tumelipuana. So like wewe una shoot, msee anakuja anasimama mbele ya kamera morio wako, unamuuliza ngori ni gani? Sharuka from nowhere, utadu? Hata ingekuwa ungedu.
So hizo tuseme ni some challenges mna get hapa kwa street.
Hizo ni challenges tunaget hapa kwa street. Then makanjo pia, ma police brutality, so unaona vitu ka hizo. Sakaja alikubali but wao wanasumbua chini ya maji. But so sometimes tunakujanga tunakalia ngumu, wanakosa option inabidi wamejichuja.
Ni pesa wanadai wakiwasumbua ama nini wanataka?
So like unaona ile kitu yenye ule boy amekalia huko mwisho ama ukate ile side ingine the other side. So like wanakujanga na beba hizo viti wanaenda nazo. Kama utoi punch upati kiti.
As in kitu yenye wewe unatumia for your photography, yeah?
Kitu yenye wanaona wewe unatumia mostly sana. So unajua kama ule Ni kiti ndo inaita client. So like hiyo kiti ndo anabeba wanaenda nayo. Polisi pia ikifika saa 2 pia ndo hao lazima wakanje soso ama chwani chwani. Polisi tunaweza sema kwa fadhali, but ya kanjo ni worse. So like unajua hapa hata saa zingine manjege si lazima collect do. Wanakujanga wanakaa juu anajua tu kuna wale tu maboy mabani tu wale mafala tu fulani wale wezi watajileta. So like saa zingine wanakuja na hapa sasa wana spot hao wezi. So like mwizi anakuja anachapwa.
Oh, so kuna wezi sometimes you try ku harass na equipment zenyu.
Kamera zimepotea hapa by the way. Kuna boy fulani tulishikanga tukaua hapa hivi. Shida ni alikata kutuambia mali kamera iko mapema. So like yeah, after tushampiga shableed sana ndo anasema mali kamera iko.
Unakuanga tu hapa kwa street majorly ama pia sometimes uko events mara zingine ama?
I'm also a footballer, so we na depend. Saa zingine napigiwangwa, naenda, nacheza, nalipwa na back.
Timu yako ni gani?
Mimi ni fan wa Gor Mahia lakini nachezea Black Palace.
Kuna siku umei shoot clients wengi hadi wewe ukashtuka?
Na hiyo siku kulikuwa kumekauka.
Wangapi hivi?
Hiyo siku nilitoka Igeza around na 4000 na kulikuwa kumekauka vibaya sana.
Na kuna days zenye umetoka tu wenyewe vile ulikuja ndio vile unarudi home.
Ni hata si days jana.
So ni kitu ina happen, ni kitu lazima mtu u accept kama photographer.
Ni kitu yenye pia lazima uaccept, unaona. So mtu kama mimi mwenye niligain interest, anasema hizo ni vitu zenye ziko.
Unaweza ambia msee ni kazi sustainable yenye kijana ukijituma hapa au you wanna live it.
According to me, hii ni ya kubuy tu vitu zangu tu necessary. Kwa msee mwingine maybe unajua mimi nikishika kapa 4, hiyo ni ina vanish within some minutes. Na kuna msee mwenye akishika kapa 4 inaweza mpeleka for a month, unaona. So hapo kidogo siwezi jua.
So siwezi kuja tu na kamera zangu hapa ni set tu hapa kidogo kidogo nijiweke nianze kupiga picha.
Haiwezi. Hiyo lazima upitie kwa admin.
Admin nani? Nataka kujoin.
Admin ndio wewe mwenye umeinterview kwanza.
Oh, okay. Sasa tukae hapa na nyinyi leo. Mnifunze tricks za
Tricks za kuchase.
kuchase. Nataka kuchase. Tujaribu. Ah, hebu comment.
Hapi gwangi picha.
Eh?
Hawa ni wale watoto wenye wanajifanyanga makeki. Unaona kwanza hata amevaa Crocs. Kuna wenye tu unajuanga tu hawa specifically is a no. Sasa mtu kama wewe, tukiona mtu kama wewe tunasemanga tu hapa naenda lakini najua hakuna.
Is a no. Hey guys, umesikia hiyo?
Kuna venye mnakuanga mmeka standards zenyu very high, extra high. Unaona wewe ni kama uko campus, sijui uko uni. Like unaona ni kama sisi hii kazi tunafanya hai make sense.
Alafu picha inatoka instant, right?
Unatumiwa immediately. Hata sasa hii niko na vitu mingi hapa hivi. Hata nakuanga na clients wengine specifically. By the way, hadi niko na MP, mi umshoot.
Ah, nice. Mlipatana wapi jamani?
Hapa tu nilimpiganga picha za kwanza kitambo, alikuja hakika hivi.
Oh, alikuja tu hapa street mkapatana. Nice.
From this day akakuwa kini text.
Eh.
Nakuja.
Oh, nice.
Akakuwa kini text, so ndo hizi picha hata zenye nimekuwa nikimpiga namtumia ndo hizi. Hata nikikuwa kwa nyumba haikuwa nikuje. Bora amepiga simu, lazima natokezea.
Lazima natoka. So mnapiga mna edit tu hapa right away ama how does it happen? And then
Okay, inalingana na client. Tuseme kama client ni ule wa kusema nieditie picha niende nayo, hauna budi, itabidi umeifanyia hapo hapo aondoke na picha yake. Lakini kama ni ule client mwenye ako patient, akuuliza utaedit, wewe ndo unampatia mawazo yako sasa, unampima ni kama unamwambia kwanza like acha ndaziedit baadaye ndakutumia. Alafu pia kuna wale wenye wanakuanga na haraka like ushampiga, ameacha namba ya ameenda. Yeye atataka kujua kama utatumia hiyo picha ama utatuma. So like vitu kama hizo mimi naonanga huwa wana test loyaltiness, unaona?
Oh, yeah.
Kama uko loyal. Hadi ameacha kasha lipa hadi amekuachia namba, yeye ameenda. Atataka kuona kama utatuma hiyo picha. Na mostly mimi sijui mbona upatananga na clients kao.
Kuna wale wenye wanatakanga pia hard copy zenye ziko printed.
Si upatana nao, but so hapo kiasi ni challenging. Si waambia tu hizo siku hizi ziko outdated.
So unageuza
Though wana feel disappointed, but the reality ni ushamwambia. But si watuma pale hapo hivyo archives.
kwa social media platforms na hii kazi ya photography.
IG search Aldido Sultan utapata. Niko na tu jezi ya Gor Mahia. Ingia TikTok search the same. Though TikTok ndo nimeanzisha juzi juu sikuanga na interest ya TikTok toka kitambo. Ni mori wangu tu ndo aliniambia mbona usijimage TikTok, so ikabidi. Yeah.
So namba unaweza waachia siasa.
0701 82 45 63. Cliff, nyuma yako.
Sasa tunataka.
Watu kama hao naangalianga tu. Hao wamekuja tu kwa upole, hawana mbwembwe, wako tu. Watu tu wenye wako cool kama hao sasa ndo wenye. Ukimapproach una feel like umsi hata kama ameniambia hapana, bora ame make communication. Lakini sasa kuna ule mwingine unamuongelesha na kwanza in addition ni morio mwenzako, mwanaume mwenzako, unaweza dhani ananyesha. Unamuongelesha msi ana kabubu. Mimi mbebanga ndogo by the way.
So napewa notes za approaching. Nishaambiwa mwanaume kwanza akiwa solo naangalia viatu. Umevaa viatu zinakaa aje? Hmm? Are they approachable? Dem, tunaangalia nywele, tunaangalia huku chini. Nikispot family hivi wamekuja hivi kifamily.
Kifamilia hivi kama ile una approach hiyo buda.
Mbona?
Yeye ndo the head hapo. Yeye ndo anajua kenye mfukake inasema. So like hakuna venye utaenda approach mama. Mama ana say. Na ukispot couples, obvious approach mama. Ata pressure buda.
Okay.
Atatoboka.
Okay.
Kama wako wawili. Lakini wakiwa na watoto endea mzae.
Sawa sawa guys, I'm learning, I'm learning. Acha ni try.
I started looking for clients as other photographers were taking pictures. Looking for clients is not easy, more so if you're having social anxiety.
Habari zenyu? Picha, mnakaa poa? Sasa picha. Okay. Saseni mnakaa poa? Picha. Si mni promote leo? Sasa si tupige picha leo? Ni promote.
Wengine yake siku moja, siku ingine.
Moja tu. Ah, si leo tu. Ah, leo niko hapa tu leo ndo nimekuja kujaribu.
Nitarudi, nitarudi, nitarudi.
Nimekuja kujaribu nione kama hii kazi itani lakini usiniangushe.
Nitarudi, nitarudi. Haki, nitarudi masaa ingine.
Na ni picha unapata tu sahi.
Yeah?
Picha unapata tu sahi very fast.
Sasa unajua nimeenda hosi, nimeenda kuangalia mgonjwa, lakini nitarudi.
Oh, wow. Utarudi?
Nitarudi.
Sawa, acha nikuaminie. Sasa si ni promote picha leo jamani.
Sasa.
Si sahi. My lord. Sipati client. Eh, ni hivi ndio inakuanga photographers, I'm sorry. I'm sorry, next time kinisimamisha nakuwa nasimama tu. Kuna wenye wananiambia wanarudi, kuna wenye wakisemanga wanarudi wao wanarudi.
Ah, hiyo achana nayo.
Ama ni lugha tu.
Hiyo ni lugha tu.
Habari zenu? Mnakaa poa, si mni promote picha leo? Mnakaa sawa, naongoja basi.
I realized pia si easy kwa the other photographers.
Yeah.
I decided I learn about photography.
Tuseme for example utafocus na huyu mwenye ako na kofia.
Lawrence gave me a quick lesson.
Okay, kama tuseme ni yule mwenye anapigwa picha pale, to focus on him unaweza tap or unaweza tap kidogo and hold.
Yeah, another tap, yeah.
Ukitaka kushoot, so umetap and hold, unafinya tena mara ya pili bila kuachilia.
Okay.
Kuna pia hii manual focusing. Manual ni una focus na mwenye unataka. Tuseme for example, unaona kama sasa yako blurry, nikitaka kufocus naye na focus hivyo tu.
Yeah. Okay. Sometimes unaona you have a client but there are a lot of people around. How do you ensure that huyo mtu peke yake anatokea hapo kwa hiyo picha?
Okay, labda ukuwe blurred, mtu hawezi toka but unaweza blur mtu.
Okay.
Una for example kama this guy, for example like this guy, si unaona? Huwezi ona kitu iko background, una blur tu.
Yeah, okay. Okay, so far kazi koje?
Sasa hope tu, sasa tujipe tu hopes tuseme ni venye ni asubuhi.
Because kamera tayari na blink nini kuzima. So how do you all go about it?
Kuna charger. Haya. Charger, power bank, so tunatumia power bank charge battery.
Umesema unafanya events za nje, unafanya watu wanaweza kupata.
Zote zote, indoor shoots, studios.
Oh.
Unaweza nitapia kwa nyumba ya do indoor shoots za nyumba. Anywhere, gardens, kila mahali. Ukiwa na harusi, ukiwa na birthday, ukiwa na ruracio.
Maybe page ama namba ama contact pali watu wanaweza kupata for those services.
Okay, namba, labda namba 01 13 741 888. So my accounts zote ni personal, but pia unaweza nipata. IG ni lore_ke, TikTok ni lore.ke. That's all. Siko Facebook.
So picha za hapa ni instant ama una taking instant?
As hapa ni instant, hapa ni instant.
Unapigwa, unaeditiwa hapa, unapewa.
Hakuna cha kuedit.
Eh.
Tunapiga, nitasemaje? Siwezi kupiga raw picture, but kuna ile design yenyewe picha inakuja ikiwa colored and everything, yeah.
Oh, okay. Oh, inakuwa tu ready already.
But ukitaka like edited picture ita take time. Siwezi kutumia saa, ita take up to tomorrow ndo nikutumie. Tena picha edited ni expensive.
Mbona umenicheka
Looking for clients is hard, but sija give up. I decided to give it another shot.
Mimi ndo nimekuambia tunarudi.
Kwa hivyo nikungoje. Alex. Tungechukua picha kwanza nipende Bungoma. Mnarudi? Nakungoja Alex. Nakungoja basi. Sasa kazi hapa.
I tried my best convincing, but siku manage. After theory of photography, it was now time for practicals.
Press.
Okay, sawa, acha niekele.
I used my videographer as the test subject.
Ama half. Hapo hapo. Again next. Una make sure tu uko hapo.
Ukisema hauko impressed with my skills, hapo utakuwa unadanganya.
Perfect.
As a photographer, you have to know the male and female poses and also the best equipment to get the job done.
History kuna specific equipment za kutumia, like kuna camera favorable for this work.
Kuna kama hiyo trigger. Tu kuna trigger ya Canon, ya Nikon haiwezi tumika kwa hii Canon, na pia kuna lens haiwezi ingia kwa hii. But lenses mingi zinaingia, but kuna ingine huwezi tumia kama hapa hivi, tuseme hapa hivi kwa ground hapa street.
For street,
Si hapa unafaa picha tu safi. Hii hiyo lens inakuanga safi sana na street.
On a street.
Inakuanga fiti. Kuna zile lenses kubwa kubwa hizo labda bookings na hizo stories zingine.
Oh. Type ya kamera kuna gani, kuna yenye hamwezi tumia hapa? Ama
Kuna zenye hata hatupendagi kabisa kutumia kama Nikon. Nikon mi sijui by the way, but hadi kuna boys ashajaribu kamna Nikon, but tukicompare picha street haiwezi tokea design vile tunapenda unless ni Nikon zingine approve.
haitokei fiti.
Unajua Nikon kuna specific, but zile zenye zinaweza kutolea picha safi ni more expensive, hata afadhali ununue Canon. Hizi zimetokea tokea later, si zile za kitambo. Hizi za unaweza import picture using a wifi, unaona una tap tu na ina wirelessly. Sasa utapata mtu amekuja na kamera ndio anataka kudunga cable, cable inakataa kuconnect like sasa hizo sasa unajua haiwezi kupea vibe fit.
Oh, ndio.
Hata unaweza choka na photography.
Oh, so hii sahii ndio kutumia clients mnatumia tu nini data?
But hii iko sawa. Si unaona like hiyo wifi yake like si lazima ikuwe na data, but ukisha connect ita import tu. Kuna nini ya Canon, app ya Canon kwa simu, so una download na una nini direct.
Oh, nice. Sawa.
Photographers wanapata clients. I don't know kama inakuwaga hivi ama ni Juni Sunday. Kulikuwa na families, couples na lone rangers kama mimi. I went to another location to check a different photographer. He has a different setup. I may include mpaka kiti, but still at the same price, which is 100 shillings.
Hi guys, what's up there guys? This is a wonderful day manze. Leo iko fiti manze. I'm BG the God my as you see manze. God boy manze. Make sure mkampige picha manze. Hii ndio namba manze. Hii ndio namba manze. Make sure mkampige picha hapa manze. Na on TikTok I'm BG God Boy. So make sure umenifollow, umesubscribe manze. Comment on the comment section manze. Here I'm with one of the celebrities in Kenya manze. Sophia Juma, as you see manze. Anakaa mrembo au sio guys? Comment hapo chini manze. Make sure umemfollow manze, umesubscribe manze na umecomment au sio manze? Unawaambia aje?
Naambia mkuje hapa tao BG Photography mpige picha, si ndio?
Au sio?
Eh, kabisa.
Oh guys. Have a wonderful day.
Thank you.
Wow, thank
Next, I went to the only female photographer in this area. I was trying to promote as many as I can. This is my signature pose. So ukiona kwa many of my pictures, usini judge. Niliongezewa another pose in my collection. Now I have two poses. I managed to bring this client, but my camera person didn't capture that. The lady was not quite satisfied, and as a photographer, you have to be willing to reduce shots, which she was. Let's talk to her and hear her experience.
Nimepatana na the one and only.
Pole.
The only queen in the business. How does it feel like among a lot of male counterparts kwa hiyo business yenu?
To feel nice. Yeah, security top notch.
Top notch.
Yeah.
When it comes now to getting clients, inakuwa challenge kwako kama advantageous as a girl?
I think it's there. Katikati.
Katikati.
Yeah. Siwezi sema ni disadvantage na siwezi sema ni advantage bado.
Umekuwa kwa street for how long?
1 year and some few months.
One year. Mbona ulichagua street?
Nilikuwa napenda tu photography from kitambo, nikasema let me try it kwa street sasa. Kwanza tuanze from street, maybe tukienda tukiendanga.
Encounter crazy umeikuwa nayo hapa kwa street ni gani?
As a lady, maybe nimepata client, maybe anani underrate, anaona siwezi mpiga picha fiti, kitu kama hiyo, or maybe kuna mwingine nimechase ameniambia yeye apigangi biashara na wanawake.
I had to let it go. But anataka picha, but apigangi biashara na wanawake.
So anataka male ndio ampige.
Eh, male ndo ampige.
Wow. Hey, that's crazy. But wewe unapiga picha fiti. Me, I like your work.
Yeah.
Amenipiga picha mtaona of course. Nafanya kazi fiti sana. Uko tu hapa ama you're looking forward in the future kwenda kwa studio?
Yeah, when it comes for a studio, naweza kwanza kama niko na client wa studio, I just nafanya studio na bado street everywhere.
Eh. Oh, so uko na studio? Kama where you
No, I just hire place kama niko na client for some amount and then nampiga picha and then it's done.
tuseme hata mtu anataka kukubook for hiyo ya studio ama hapa ako tao anataka wewe ndio upige picha kupata number or something.
Oh, number.
Yeah.
Oh, my number is 0798 546959.
Tuko street, mvua inanyesha. Hii ndio major challenge huwa mna face.
Yeah, that's a challenge.
Sasa what happens when it's like this? Juu unaona mnafunga tayari.
Yeah, tutafunga and then ikizima tutafungua.
Tunajificha wapi kwa hivyo?
Kuna mti hapa.
Ah, hii inatosha kila mtu na vile naona mko wengi.
Yeah, tunajisqueeze hapo.
Tujisikize hapo na wao basi.
Yeah.
Mazee, interview kwa ngumu, lazima uko serious kama huyu jamaa. Yaani mlikuwa mnacheka, sasa uko serious tena. Kwa ngumu manze wewe.
Hujamzoea hivyo? Eh?
Ah, lakini kwa ngumu mlikuwa mnacheka, sasa hata mko serious. Sasa jua interview.
Currently, the weather in Nairobi is not friendly, and this is a challenge street photographers wanna face. When it rains, clients wanna reduce, and that means low business. But still kuna clients who can't be stopped by rain. Mvua ili stop and business continued. As a photographer, you have to be a good talker, friendly, and charming because you deal with different personalities and characters. You must know how to bring out the good side and the good mood of every client. It started raining again. This time haikukuwa inataka jokes. After an hour, ili stop and everyone akarudi shughuli yake. Forgive my ignorance, but to be honest, I've been seeing a lot of cameras and photographers in town. Mpaka I thought someone somewhere was supplying or hiring out cameras. Because ziko mob and I know it's not easy to buy. But at least now I know watu wanajituma. Ukiona any industry inapick haraka na inakuwa saturated, then it means kuna do hapo. It's not too late. Pia wewe unaweza anza hii hustle. All you need is a camera, lens, speedlight or any photography light and you are good to go. Location ni choice yako na ujanja yako.
Mvua imenyesha, mmeenda, mmetokezea tena mmerudi. Siku kama leo hivi, mnakaanga hadi saa ngapi?
Saa 10 kutoka hapa labda saa 7 usiku.
Eh? Wait, ati saa 7 usiku? Alafu kesho mnaingia saa ngapi?
Ama tulale hata patao.
Kuna times mnalala tao? Alafu kesho mnaingia saa ngapi? Ama kesho?
Sasa tunaenda tunalala mchana ama sometimes tunaweza kosa kukuja. Juu unapata sasa mchana si kazi haijakuwa, so like unaweza pata usiku sasa ndio imefunguka. Yenye sasa wewe uchesi wanajileta.
Sasa clients wa usiku ni kina nani jamani?
Wako tu kuna watu, kuna ama student kuanzia saa 2 to saa 3, hiyo ni masaa yao. Ikifika saa 4 tunategemea wale watu wenye wametoka kazi late hours. Ikishafika saa 6 sasa tunategemea wale wenye wanaingia kwa mabaa na wale wa kutoka.
Oh, kwa hivyo tuseme hata ndo siku ndo bado haijaanza.
Bado haijaanza.
Kwa hivyo kama mvua itakuwa usiku ni kazi.
In fact, the weather is clear.
Eh?
Ndio tumeanza.
Alafu pia nilikuwa niulize, on average kwa siku, ukipimia tu ile on average mtu anaweza toka na pesa ngapi kwa siku?
Kitambo msee alikuwa anaweza toka na kapambao. Hatukuwa wengi.
Oh, yeah, true.
Tukipiga 2 years back time hatukuwa wengi. So like ukicompare na sahi, si hata huwezi fika kinde. Sahi ukicheza mingi umecheza 6 5.
Oh, kwa hivyo pia vile watu wameongezeka wakakuwa wengi pia imepunguza.
Pia imepunguza hiyo nini. So unaona mimi hapa sina equipment, lakini wote ni mamorio wangu. Nikipata client, kamera yote I can do with it.
Oh, unatumia msee yote.
Yoyote. Juu lazima ujifunze kukaa na wasee pia, si ati wewe unashinda tu na diss watu, ai, zi.
Tuseme kwa msee mwenye anakuja tu ndio ameingia street leo. Ni nini anahitaji generally ndio aingie kwa hii job?
Confidence tu. Huyo lazima tu akuwe na confidence.
Ni confidence tu. Kwa member of shimo fulani, unaendaje about it?
Obvious lazima kwa hiyo shimo lazima kukuwe na mkubwa. So lazima upite kwa huyo mkubwa, aende asikiza na watu wake. Watu wake wakikataa, yeye atakuja kukuambia. Wakikubali itakuwa ni sawa. And then there is also pia number.
So hakuna
Ikifika namba fulani ama ukiona like mnaenda kufinyana unasema hapa zi, hapa tumejaa, jaribu kwingine.
unaweza ukicompare saa hii mchana na usiku, time gani yenye ni most likely mtu kumake pesa fiti?
Usiku, but Usiku pia lazima pia uangalie security. Like ukiona uko peke yako na wasee wa nduthia wako hapo, itabidi umeenda home. Juu kuna wale wanaweza kuja hapa kupiga boom rush moja wagwan. Jiulize rada ni gani. Sasa hizo uko na kitu kama ile, tuseme kitambo ikunje.
Oh yeah. Kitambo kimbie nayo hauwezani.
Kitambo ikunje uindasus kwa bag ai, wewe utakuwa ushafikiwa. Kamera imeenda, speedlight imeenda, trigger imeenda, hiyo stand, hiyo softbox. Kila kitu umelost.
Anyways, acha wapote hao wanataka picha. Wametuangalia nikawa wanataka picha. Eye contact. Let's hope they'll take one.
Now I can see mbona hii weather inaitwa weather for two.
Hiyo moja. Naangalia chini. Ai, hivyo hivyo.
Another challenge is taking pictures of kids. It's hard to make kids pose for a photo. Some cooperate, some don't. There are lots of jobs and hustles in Nairobi. Living is not free, it has to be earned. I'm always fascinated by the way Kenyans earn a living, and that's why I make such videos. If you'd want me to showcase your hustle, text this number. I hope watu walikuwa wame request about street photography wamependa the video.